Aussi serein, toujours aimable, même pressé. Bonjour. Ça va? Il fait froid à Bordeaux, hein?
Mambo ni mengi ila muda ni mchache. Ningepata bahati ya kukutana na wahenga, ningepiga magoti na kuwavalisha taji la umaridadi kwa kutumia misemo ya Kiswahili kuifunza jamii na kuifanya iishi miaka mingi bila kujali ni watu wa aina gani ambao watakuja kuitumia. Sitaki kuamini kuwa msemo wa mambo ni mengi ila muda ni mchache kuna muhenga hapo awali aliusema, ila kutokana na kutuachia kipaji hicho tumejikuta vijana wa kileo tukizalisha kila itwapo leo. Kijiweni leo tunamulika gwiji ambaye jina lake likitajwa basi kila mwanamichezo atakumbuka tukio ambalo gwiji huyo alilifanya.
For David Beckham. It's a great ball from Beckham.
Oh, great pass.
And Zidane, oh goodness gracious me, that is absolutely magnificent from Zinedine Zidane.
Mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 1972, kusini mwa nchi ya Ufaransa, kijiji kijulikanacho kama Marseille, mume na mke ambao ni raia wa Algeria walibahatika kupata mtoto ambaye kwa sasa ni maarufu duniani, ajulikanaye kama Zinedine Yazid Zidane. Kwa jina la utani anatambulika kama Zizou.
Mon point de vue. Le match est gagné, c'était sur ça, c'était quand même difficile de le dire, mais
Akiwa mtoto, Zidane alionyesha mwanga wa kucheza kabumbu, na kutokana na wazazi wake kuwa na kipato cha hali ya chini, ilimlazimu baba yake Zidane, Mzee Ismail Zidane, kufanya kazi ya ulinzi wa duka katika huo mtaa wao. Zidane akiwa na umri wa miaka 5 alianza kucheza mpira katika vituo mbalimbali akiwa sambamba na watoto wa jirani na kwao. Na Zizou alikuwa mfano, kwani alikuwa na kipaji sana. Mwaka 1981 Zizou alijiunga na klabu ya soka ya Saint Henri, na hapo alikuwa kama muhamiaji pekee kutoka Algeria kucheza kwenye klabu hiyo. Zidane alizishinda kejeli zao kwa kuamua kuhamia kwenye klabu ya jirani ijulikanayo kwa jina la Cetes Levallois, ambapo alicheza msimu wa mwaka 1983 mpaka mwaka 1986.
toute l'équipe qui composait, enfin tous les joueurs qui composaient cette équipe qui était extraordinaire.
Nyota ya Zidane iling'aa zaidi pale alipojiunga na Juventus akitokea Bordeaux ya Ufaransa mwaka 1996. Mwaka 2001 na kutimkia kwa The Blancos, timu ya Real Madrid, ambapo akiwa hapo alicheza mpaka mwaka 2006. Zidane alikuwa na mafanikio sana kuanzia kwenye vilabu mpaka timu ya taifa ya Ufaransa. Zidane pia amehudumu kama kocha kwenye timu ya Real Madrid akiipatia mafanikio ya kutosha ikiwemo kuchukua ubingwa wa Ulaya, yaani UEFA Champions League mara 3 mfululizo. Pia Mfaransa huyu anakumbukwa kwa tukio la kumpiga kichwa mchezaji wa Italia Marco Materazzi kwenye fainali za kombe la dunia mwaka 2006, na hapo ndipo akastaafu na soka. Imeandaliwa na Mkemia. Mimi ni Godfrey Sylvester, Kweli za Soka.